Bwana asifiwe. Unakumbuka hili somo? Umesikia mstari? Inasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu. Ala marakabai. Yaani ile ahadi ya Ibrahimu kuwa mrithi, sio mrithi wa Israeli ile nchi ile ndogo, mrithi wa ulimwengu. Yaani ni mmiliki. Kisha kuwa mrithi wa hii nyumba mtumishi, maana unamiliki nyumba. Hii nyumba ni mali yako. Unaamua kufanya chochote na ile nyumba. Ndio hichi hapa. Kwamba ile ahadi ilikuwa ni anaurithi ulimwengu. Sasa kama ulimwengu kwa mali yako mtumishi. Kwa nini una maswali kwamba unasema kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa nini wewe ya nini wakati unamiliki ulimwengu? Si ufanye ulimwengu uzalishe kwako ambacho unataka. Kwa nini unakuwa mtumwa wa ulimwengu wakati ulimwengu ni wa kwako? Halo. Biblia inasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki inayohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi wa imani, ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo na sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Haya ni maneno mazito sana, lakini sasa sina muda wa kwenda huko kwa sababu ya muda wangu. Nataka tu, lakini kuna vitu vizuri sana hapo katikati. Mstari wa 17 inasema, kwa maana ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu. Aya, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Nikwambia imani ya aina ya Mungu, anayataja, anayaita yale ambayo hayapo kana kwamba yamekuwa. Hey, hey. Anamwambia Ibrahimu, nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Jamaa hana mtoto. Bwana anamwambia nita, nime. Kwa hiyo anaita kile ambacho hakipo kana kwamba kimekuwako. Ndio maana anamwambia nimekufanya kuwa baba mataifa mengi, hajapata mtoto. Ningesema lugha sahihi kabisa, anasema nitakufanya kuwa baba mataifa mengi. Baadaye ukiendelea endelea, Ame nimekufanya kuwa baba mataifa mengi. Tayari. Kwa nini? Kwa sababu kanuni yake ni hii. Anaita yale mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Ndio maana nikwambia kuna aina